Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kwa mara nyingine tena tumeonana katika mwendelezo wa maudhui zetu mbalimbali zenye lengo la kuelimishana katika dini yetu. Leo nimekuja hapa kutoa ufafanuzi, lakini ufafanuzi wangu hautokuwa mkubwa sana kwa sababu kila kitu kimejiweka wazi. Nilizungumza siku mbili tatu zilizopita nikimlenga Muhammad Bachu na nilimpa challenge. Nilimpa challenge wakati alipotangazia watu kwenda kwenye kongamano la kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Nikampa challenge, nikamkumbusha, nikamwambia kwanza hili kongamano ni bid'a, usijisahau. Na nikampa challenge kwamba anipe uthibitisho, anithibitishie ni lini Mtume alifanya kongamano kama hili wanalofanya wao. Ni lini maswahaba, zingatia maswahaba, ni lini wale waliokuja baada ya masahaba tabi'in, au wale ambao hata hao masahaba hawakuwakuta, wamewakuta wale waliowakuta masahaba. Yani anielezee tu kongamano lilifanyika lini. Basi amekuja Muhammad kunijibu, na wallahi alhamdulillah, katika majibu yake kwa kila mwenye akili amebainikiwa kuwa huyu bwana anatangaza bid'a. Ameshindwa kabisa kabisa kujitetea na kuitetea hii bid'a, na hii ndo kawaida yake. Hili la kwanza. Lakini kabla hatujalitolea ufafanuzi hili, hebu lile la pili ndo tulifanye la kwanza ili tuende vizuri zaidi. La pili, nilimkumbusha kwamba yeye msimamo wake anashid hizi ni ubaradhuli. Kuimba nashid mtu ni kujifananisha na mwanamke na ni ubaradhuli. Nilimkumbusha hilo. Mbona kwenye video yake imewekwa na hao wenzake, mawahabi wenzake ambao anawatangazia kongamano lao walilolitayarisha. Lakini kwenye hili kidogo na msifu, kuna jambo la uadilifu kalifanya. Sasa naomba tuanze na hili la pili kwanza kuhusu nashid, kisha tuje kwenye hili ambalo lilikuwa la mwanzo, tutalifanya la pili sasa, hili la kongamano. Tuanze na hili la kwanza ambalo amelizungumza akinijibu mimi kuhusu ile nashidi ambayo nimemwambia mbona huwa radi alhajar na amekuwekea jambo ambalo ni haramu. Nataka nimkumbushe Muhammad kuhusu nashid, namkumbusha jambo jingine ambalo kalisahau. Kwa mujibu wa mtazamo wake, kwa mujibu wa mtazamo wake, nieleweni vizuri jamani, naomba munisikilize kwa umakini, kwa sababu msimamo wangu mimi unatofautiana na msimamo wa Muhammad kwenye nashid. Mimi msimamo wangu ni mwingine na nitakuja kuuelezea inshallah, na yeye msimamo wake ni mwingine. Sasa hapa nazungumza kwa mujibu wa msimamo wake. Kwa mujibu wa msimamo wake, mtu kuimba anashid hizi ni kujifananisha na mwanamke, ni ubaradhuli, mwanamume mzima kuimba hivyo. Sasa jambo la pili ninalomkumbusha, haishii hivyo kwamba ni kujifananisha na mwanamke ikaishia hapo, bali jambo la kujifananisha na mwanamke, nazungumza kwa mtazamo wake jamani, jambo la kujifananisha na mwanamke, jambo ambalo ni haramu, ukalitumia jambo hilo katika kulingania dini, hii tayari ni bidaa. Hii ni bidaa. Jambo ambalo ni haramu, jambo ambalo ni kujifananisha na wanawake, wewe mwanamume ukalitumia jambo lile katika kulingania, hii ni bidaa tayari. Nini nakusudia kusema? Ninachokusudia kusema kwamba Al-Hajar, wale wenzake Muhammad wanafanya bidaa, na bidaa wanayoifanya kwa mujibu wa mtazamo wa nani? Wa Muhammad. Hapa ni kwa mujibu wa mtazamo wa Muhammad, kwa sababu Muhammad kakiri, alhamdulillah, namsifu kwenye hili, kakiri kwamba kweli wenzangu, mawahabi wenzangu wamefanya kosa kuweka nashid kwenye video yangu, na mimi hili nimeshawaambia. Tumsikilize kidogo hapa anavyozungumza.
Haifai kuzieneza anashid, haifai kuimba anashid. Haya mambo ni mambo ya haramu, na watu wamche Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Anayetaka kuendelea aendelee mwenyewe.
Haya mambo yakifanyika ndani ya kituo ambacho mimi niko, yakifanyika nje ya hapo, jambo litabaki kuwa haramu pale pale, haliwi halali kwa sababu eti watu wa Al-Hajar wametia kwenye video yangu ndio lishakuwa halali jambo hilo. Ni haramu vile vile. Wala usishughulishe watu, wala usitake kulikuza jambo, ni haramu vile vile. Huu ni msimamo wangu mimi. Sio takaradi wewe. Haya, ni hivyo. Shida kwa
Kwa nini asiwaambie wale kwamba mbona mmefanya haramu, mmeweka haramu
kuambiwa, wanaambiwa. Sema mimi sijasikia akiwaambia. Haya leo sikia kwamba hiyo ni haramu wanayofanya.
kwenye video yangu? Mbona mmeweka ule upuuzi ambao nilishawahi kuzungumza kwenye video yangu? Mbona huwa radi Muhammad? Mbona huwa radi?
Sema wewe husikii. Sema mimi sisikii ukiwaradi. Sema hivyo sisikii. Lakini hili jambo lipo na ni jambo linajulikana, na insha Allah pengine kupitia video hii inaweza ikawa ni mafunzo makubwa yatapatikana. Hazitotiwa tena anashidi kwenye video yangu, lakini mimi husema kila kukicha anashidi hizo ni haramu hizo, lakini wanaotengeneza ni wengine, sio mimi naorekodi. Mimi nakwenda nafanya dawa naondoka.
Nadhani mmemsikia. Sasa mimi nataka nimwambie Muhammad, hili si kosa tu kwamba ni haramu uishie hapo, bali hii ni bid'a. Kufanya hiyo haramu unayosema wewe, huko kujifananisha na mwanamke, ukatumia njia hiyo katika kulingania dini, kwa sababu wanachokifanya mawahabi wenzako, na sote jamani tunajua mawahabi wengi wengi sana, ukitoa hawa mawahabi kundi la pili wanaojiita masalafi, hawa mawahabi kundi la Muhammad, hawa wengi wanakubali anashid, na utaona hata kwenye matv yao takriban yote mawahabi wanatia anashid. Kwenye redio zao, redio Imani nadhani tunaijua, wanatia anashid mpaka kuhimiza watu kwenye kuswali baada ya adhana kusomwa. Wanaweka adhana inasomwa kisha wanaweka nashidi ya kuhimiza watu kwenda kuswali. Kwa hiyo mawahabi wengi wanakubali hizi anashid, na ni kwa sababu kuna baadhi ya mashekhe wa kiwahabi pia wametoa fatwa hii, kama vile Ibn Baz na wengineo wametoa fatwa hii ya kwamba hizi anashidi ikiwa ndani yake hakuna maneno ya haram na hazijafungamana na mambo ya haram, ni maneno tu haya. Kwa hiyo ikiwa yanahamasisha kwenye kheri, basi maneno haya yatafaa. Wametoa fatwa kama hizo, lakini hili nitakuja kulizungumza mimi inshallah kwa wakati maalum, kwa sababu mimi ni tofauti na msimamo wake Muhammad kwenye hili. Lakini hapa ninachotaka kuzungumza kwamba Muhammad asilifiche hili jambo na akalifanya dogo. Aseme wazi hii ni bid'a, aweke wazi, awe mkweli kwamba mawahabi wenzangu wanafanya bid'a katika kulingania. Sasa hapa ndo kwenye pointi yangu kuu. Baada ya hii ya kwanza kuijibu, alhamdulillah, amekiri, amekubali na msifu kwenye hili, amekubali kwamba kweli wenzake wamekosea. Lakini licha ya kukubali kwake, hiki wanachokifanya wenzake ambao ndo wengi, au Ansar Sunna wenzake ndo wengi wengi wanakubali zile anashid na wanaweka kwenye redio zao, TV zao wanaweka. Manake nini? Kama wanawafundisha watu kheri kupitia jambo la haramu, ni bidaa hii wanayofanya. Waislamu wameelewa. Tunashukuru sana Muhammad kuja kututhibitishia kumbe mawahabi wanafanya bidaa. Ndo lile nilokuelezeni kwamba mawahabi wanapokubali wao bidaa huwa si bidaa tena. Kwa hiyo huyu hapa Muhammad amekuja kututhibitishia wazi wazi, na nikwambie tu Muhammad, hiki ndo kitakachokupata kila utakaponiradi mimi. Utakachoambulia kukipata kikubwa ni kujidhihirisha na kudhihirisha uwahabi na kudhihirisha sifa za wenzako mawahabi, ndo utakachoambulia, lakini sio kuniangusha, hilo sahau. Ingawa ndani ya radi yako umezungumza maneno mengi ya kejeli kejeli, sijui mimi hata mafua sijamaliza, ni mtoto mdogo, nikae sijui bado nisome. Nikwambie tu mimi, wewe umenizidi kiumri. Nawaambia watu Muhammad amenizidi mimi kiumri, si chengine chochote, si chengine. Na kwa hivyo hata mimi pia nakunasihi huko uliko uwahabini, lau kama ungelitumia muda wako vizuri kusoma, basi ungelitoka, kwa sababu hilo ni kundi ambalo limekosa itikadi, limekosa nidhamu. Sasa kama Muhammad ungelisoma, ungelitulia kwanza, ukatafuta ilmu, ungelitoka huko uliko.
Kwa hiyo hizi lugha za kejeli unazozizungumza mimi hizi nimeshazoea, wala hazinibabaishi hata kidogo. Na najua mimi kundi lako hilo la Kiyahudi kuwasema vibaya Waislamu si jambo la kushangaza. Sasa mambo mawili nataka kuyazungumza hapa kwenye hili jambo la kwanza la Anashid, kwamba jambo la kwanza ametuthibitishia Muhammad, alhamdulillah, kwamba ni kweli yale nilokuambia ni kuwa mawahabi wana bid'a, katuthibitishia mwenyewe kwamba wenzake wazushi wanatumia haramu kwenye kufundishia dini, katuthibitishia hapa mwenyewe. Alhamdulillah kwa hili, namsifu na namshukuru, katusaidia sana. Lakini jambo lililonishangaza sana sana ni kwamba baada ya ile video yake kutengenezwa na kuwekwa pale Al-Hajar, Muhammad hakukurupuka akawajibu wale akawaradi, na wamefanya haramu kwa mujibu wa mtazamo wake. Tena hiyo haramu wameingiza kwenye video yake, wamemdhulumu, wamemuingizia haramu kwenye video yake. Kwa hiyo wakatumia ile haramu ndani ya video inayohamasisha mambo ya dini. Kwa hiyo ni bid'a wamefanya wale, lakini hakukurupuka kama ilivyo kawaida yake, akawaradi wenzake, hakukurupuka kuonyesha huyu mtu si mwadilifu. Lakini nilipomkumbusha mimi sasa na nikagusia kwenye kongamano mahali ambapo pamemgusa, kwa sababu ndo kwenye maslahi, ndo yale nilokuambieni, hawa watu ukiwagusa kwenye maslahi, na hawa watu kwenye maslahi huwa hakuna bidaa kwao. Kwa hiyo nilipomgusa pale kwenye maslahi kakurupuka mbio, kaona Haji, nimekuvumilia siku nyingi, lakini kwa hapa kwenye mchele tena sikuvumilia, unataka kutuharibia. Na akatumia lugha hiyo hiyo, unataka kutuharibia, nataka kutuharibia huyu. Sasa ingelikuwa ni mwadilifu huyu, angelikuwa ni mwadilifu, angelikuja mapema akawaanza wale wenzake kwanza. Kwa nini mumeingiza bid'a kwenye video yangu na nimeshakunasihini hii bid'a siku nyingi hamjaiacha? Jambo la ajabu sana ni kwamba hawa watu msimamo wao ni kwamba mtu wa bid'a anayeng'ang'ania bid'a huwa hawana mashirikiano naye katika kulingania na nini, huwa wanamlingania yeye, lakini hawana mashirikiano katika kulingania, yani hawashirikiani pamoja. Sasa nashangaa yeye Muhammad yupo na Al-Hajar ambao wameng'ang'ania hiyo bid'a ambayo yeye anasema ameshawaambia sana waiache, kwa sababu amesema hapa kwenye video yake kwamba ameshawaambia, mie tu sijasikia. Sasa ikiwa umeshawaambia na hawajaacha hao wenzako, ndo wenzako kabisa, mpaka unawatangazia makongamano yao, maana hawa ni wazushi ambao wanang'ang'ania uzushi ambao wewe umewakataza kwa mujibu wa mtazamo wako. Kwa nini unaendelea kushirikiana na watu hawa wazushi katika kulingania ikiwa wewe ni mkweli na wewe hushirikiani na wazushi? Sasa hapa nadhani mtakuwa mnakubaliana na yale mazungumzo yangu ya awali niliyozungumza. Na mimi nakwambieni kuna uwezekano mkubwa Muhammad angekaa kimya, asingeliwaponda wale Al-Hajar lau mimi nisingelimkumbusha. Angelinyamaza kimya. Lakini kwa kuwa nilimkumbusha ili mlazimu tena aseme, lakini kiukweli kuwaponda wenzake ni jambo hajalipenda. Kwa hiyo hapa kwenye nashid na msifu kwanza Muhammad kwa kubainisha ule msimamo wake ule ule, akasema kwamba ni haramu kweli, na msifu kwenye hilo, kakubali kile nilichomkosoa. Lakini tu kuna mambo mawili yamejitokeza, yamedhihirisha kwamba hana insaf, hana uadilifu. Jambo la kwanza, kwa nini baada ya kutokea lile hakuwa radi? Mpaka mimi nilipokuja tena lile kongamano ndo lilomuuma. Hilo jambo la kwanza. La pili, kwa nini anaendelea kushirikiana na watu ambao tayari ameshawanasihi kwamba nyinyi mnafanya hii jambo la haramu, tena ile haramu anaitumia kwenye kutangazia dini? Kwa nini anaendelea kushirikiana na watu hao bega kwa bega? Na hao ni watu wa bidaa. Hili la pili. Naomba haya kwanza aje atujibu hapa. Sasa tukiachana na hili ambalo limedhihirisha wazi huyu mtu kwamba si mwadilifu na kwamba alhamdulillah katuthibitishia kwa mawahabi ni wazushi, alhamdulillah, tunaenda kwenye jambo la pili. Jambo la pili kuhusu kongamano. Hii ndio ilikuwa maudhui yetu kuu, kongamano. Jamani, huyu bwana mpaka sasa hivi ameshindwa kuthibitisha, ameshindwa kabisa kabisa. Amesoma hadithi ambayo sisi tunaisoma kila inapofika Shaaban. Mtume alikuwa anawabashiria masahaba zake, anawaeleza, anawahamasisha kuhusu Ramadhani. Hii hadithi sisi tunaisoma kila Shaaban, tunaisoma hii hadithi, tunaijua vizuri. Sambamba na hicho kitabu Lataiful Maarif alichokinukuu tunakijua vizuri na tunacho. Lakini kubwa zaidi, hii hadithi tayari Muhammad ulikuwa umeshaisoma kwenye tangazo lako.
Na kukumbusha tu kwenye tangazo lako ulisema kabisa Mtume ametutaka tubashiriane sisi kwa sisi inapofika Ramadhani. Mimi nilikuwa nimeshaelewa zamani unachokusudia ni hadithi hiyo.
Allah subhanahu wa ta'ala hupendelea sana waja wake wakusanyike katika mambo ya kheri mbalimbali, wakikumbushana mema na wakikatazana mabaya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutaka tupeane bishara kwa kule kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo ilikuwa haina haja hapa kuinukuu hadithi hiyo, huna kipya ulichokifanya hapo. Lakini kabla ya kulifafanua hili kwa uwazi kwamba huyu bwana kashindwa kuitetea hii bidaa, kabla ya kufafanua hili kwa uwazi, naomba ni nukuu baadhi ya mazungumzo ambayo ameyazungumza humu ndani yake Muhammad. Kwanza kuna maneno amesema kwamba
Sasa imefika wakati wazee wameniambia, hebu kidogo mfungulie mlango huyo na yeye aonje kidogo ladha ya rudud za kielimu insha, ya rudud za kielimu insha, ya rudud za kielimu insha.
hivi rudud za kielimu zinatolewa na jahili, inawezekanaje? Na ikiwa wewe unatoa rudud za kielimu kwa maana wewe ni alim, una elimu, mjinga atakuwaje? Ikiwa wewe ndo mwenye elimu, mjinga anakuwa vipi? Hamna rudud za kielimu ambazo unazitoa Muhammad. Na hili mimi mwenyewe binafsi nilishawahi kukwambia, mazungumzo yetu mimi na wewe private, nilishawahi kukwambia hakuna kitu cha maana ulichozungumza cha kielimu nilichokiona mimi katika mazungumzo yako yote tokea unaanza kulingania. Na kuna uwezekano mkubwa hakuna wazee wote waliyekuambia kwamba mfungulie mlango huyo. Wewe mwenyewe tu na hao wenzako wahuni wenzako limekuguseni hili la kongamano, umeona yeye anataka kutuharibia, kwa sababu huko kwenye makongamano mna mambo mengi mnafanya, michango michango na mambo mengi ya maslahi. Hakuna wazee wote waliokuambia. Lakini jambo la pili, huyu bwana katika mazungumzo yake alisema,
Siku ukiniona mimi Muhammad Nasr Abdullah Bachu, ewe ndugu Muislamu, nimeketi pahala na walingania watu na wahimiza watu kwenda kufanya bid'a, ukiniona nimefanya hivyo, basi hesabu moja katika mawili, ima nimerogwa, nimekuwa sina akili timamu, au naumwa, yani na ugonjwa ambao tiba yake haijulikani tena. Wewe hesabu hivyo tu, ima huyu mtu karogwa, si mzima.
kwa hiyo sijui tumweke kwenye kundi gani, kwa sababu huyu bwana bidaa nyingi tu analingania. Kuna bidaa ile ya taksimu tauhid ameshalingania mwezi mmoja, sijui miezi miwili, anapapatua, ameshindwa kuthibitisha. Anatuambia makafiri wana tauhid, ameshindwa kuthibitisha bidaa lile na mabidaa mengine mengi ikiwemo hili la kongamano. Sasa sijui tumweke kwenye kurogwa au kuwa na maradhi, vyote viwili mimi nahisi navyo. Huyu ni mgonjwa wa akili kwanza, kisha ni mtu aliyechanganya. Kurogwa hajarogwa, kurogwa hajarogwa. Huyu mtu ni mgonjwa asli, ni mgonjwa wa akili asli, asli hana akili vyema, asli hasa. We anaeleza mwenyewe, nimemsikia siku moja anaeleza kwamba aliambiwa skuli haramu akaacha skuli. Ujue huyu tokea mdogo akili hana. Tokea mdogo huyu akili hana. Aliambiwa skuli haramu akaacha skuli. Ujue kwamba tokea mdogo akili zake vipi finyu. Kwa hiyo hili usiliseme kwamba labda ni jambo la ajabu kwamba ndo haiwezekani kulingania bidaa. Bidaa umeshalingania na unalingania, na hilo jambo ulolisema ndo tayari tushalithibitisha kwamba wewe akili huna kweli. Hauna akili kweli, na sio kwamba labda umerogwa, hujarogwa. Yani hiyo ni nature yako, akili huna. Jambo jingine alilolizungumza
Mimi kwa kweli nilipoambiwa na mashekhe, hebu mjibu huyu, sikuvalia njuga sana. Hii video nimeipata leo mimi, leo leo. Nikasema hakuna haja ya kufanya bahthi kubwa sana, ni leo leo kujibu ndani ya usiku mmoja, basi ili jambo liishe.
Muhammad, hili halimalizi. Hili halimalizi kwa sababu hujathibitisha kongamano bado, na nitakupa ushahidi wa kwamba hujaweza kuthibitisha. Kwa hiyo hili halimalizi. Hili limalize, utuletee ushahidi wa kongamano lilifanywa lini, wakati wa Mtume au masahaba au baada ya hapo, utuletee ushahidi. Ukituletea ushahidi hapo tutajua sasa tumemaliza. Lakini kwa hivi ulivyofanya, bado hatujamaliza, halimalizi hili. Mimi tena nasubiri hasa ifike hiyo siku mfanye kongamano, nasema tena. Unawaona wanavyofanya kongamano, na nachukua taswira nzima ya kongamano lenu jinsi mlivyolifanya vile, na kuja kuwaletea Waislamu hapa. Nawaambia mnaona uzushi walivyofanya? Kuna mpaka mshereheshaji, mtangazaji ratiba, kuna hivi, kuna hivi. Nawaambia tena hawa mabwana kuna baadhi ya makongamano yao wanaweka mpaka anashid, wanaenda hasa waimbaji wa anashid wanaimba makongamano yao. Kwa hiyo mimi hili jambo halijesha, halishi hili halishi, umetuletea bidaa hapa. Nasubiri Lifanyike kongamano, nirudi tena hapa ili niwathibitishe watu zaidi. Lakini ninalotaka kusema ni kwamba Muhammad, mimi hata uvalie njuga wewe na hao wenzako, hata mvalie njuga, hili hamwezi kulijibu, na mengi ambayo mimi nimeyazungumza na nitayazungumza inshallah, huwezi kuyajibu wewe na wenzako wote, sio wewe tu, wewe na wahuni wenzako wa Kiwahabi. Kwa hiyo sio masala ya kuvalia njuga, hata uvalie njuga hili huwezi kulijibu, ni bidaa eti. Sasa twende kwenye kuthibitisha kwake. Kwenye kuthibitisha kwake amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawanasihi masahaba, anawaeleza kwamba Ramadhani imeshafika na kwa hivyo hivi na hivi. Basi hili si kongamano Muhammad, hii ni hali ya kawaida tu ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwepo na masahaba wake anawaeleza mambo mbalimbali. Kwa hiyo ilipokurubia Ramadhani akawaeleza kuhusu Ramadhani, likikabili tukio fulani anawaeleza kuhusu hilo tukio, au mengine anawaeleza katika njia ya elimu yale ambayo hawayajui. Hii ni hali ya kawaida. Na kwa hivyo ili tukuoneni kwamba nyinyi ni watu ambao mnafanya lile alilolifanya Mtume, basi ilikuwa inatosha msikitini kwako wewe kuambia watu kwamba Ramadhani imefika, fanyeni hiki na hiki, na mwingine msikitini kwake atasema hivyo, si basi? Tena masala ya kuwakusanya watu kwenye miji tofauti tofauti, mkawatangazia, mkakusanya mashehe tofauti tofauti, kila shekhe akawa na maudhui yake. Hii ni bidaa Muhammadi, hii ni bidaa, yani hii huchomoi, hii ni bidaa, huu ni uzushi. Kwa sababu kwenu nyinyi uzushi ni ule utaratibu tu, hata kama ndani yake kuna kheri, kuna maslahi. Ndo nyinyi mnaotuambia bidaa ni bidaa, hata kama itakuwa ni nzuri, hata kama watu wataona ni nzuri, ndo nyinyi hivyo. Kwa hiyo hata kama kuna maslahi kwa mujibu wa maelezo yenu mnayotueleza pale mnapopinga vile ambavyo sisi tunavyo ambavyo nyinyi huwa hamvitaki, huwa mnatuambia sasa hata kuwe kuna maslahi kuwe muhimu ni bidaa ni bidaa. Kwa sababu lau mngelikuwa mnakubali hilo la maslahi na kwamba kuna wepesi sasa hivi tunautafuta, basi mngelikubali hilo kwenye jambo la maulidi, kwa sababu sisi ndo tunavyoeleza kwenye maulidi kwamba bwana, watu sasa hivi wameshikilia dunia sana. Kuna Waislamu wanawajua wachezaji kuliko wanavyomjua Mtume. Tukiweka hii mikutano, hivi vikao vya maulidi, tunamtaja Mtume, watu watazinduka kumjua Mtume ni nani. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kuna haja ya kuweka vikao kama hivi. Wakati wa masahaba kulikuwa hakuna haja hii, kwa sababu masahaba walikuwa wameshiba katika mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa hivi watu wamejisahau, ndo yale yale ambayo sisi tunaeleza, nawe Muhammad umekuja kueleza yale yale katika kutetea makongamano. Tena mwishoni mwa mazungumzo yake amezungumza mazungumzo mazuri sana, akasema kwamba wakati wa Mtume kulikuwa hakuna haja, anasema, ya kufanywa kongamano kama hili la kukusanywa watu wengi, kwa sababu Mtume mwenyewe alikuwepo. Sasa Mtume yupo, watu wengi tena Mtume atakusanya masahaba wengine wazungumze vipi wakati yeye mwenyewe anatosheleza kuzungumza? Kwa sasa hivi kuna hitajio hilo. Swali la kwanza na kuuliza, baada ya Mtume kufa, wakati wa masahaba kulikuwa hakuna hitajio la kulinganiana? Kwa sababu suala la kulinganiana katika kheri lipo muda wowote. Suala la kulinganiana kwenye kheri, kulinganiana, suala la kulinganiana lipo muda wote. Hata kama jamii itakuwa imetengenea, bado watu watakuwa wanakumbushana. Kwa hiyo wakati wa masahaba Mtume ameshafariki, wakati wa masahaba kongamano lilifanyika lini? Tutajie. Sawa, wakati wa Mtume kulikuwa hakuna hitajio. Je, Mtume kishaondoka? Sasa wakati wa masahaba kulikuwa hakuna hitajio? Hitajio lilikuwepo, kwa sababu hitajio la kulingania lipo kila siku katika kila mazingira. Na kwa hivyo hatujaona sisi maswahaba alipokufa Mtume wakafanya kongamano, wakakusanyika Sheikh Ali, Sheikh Abu Bakr ni Siddiq, Sheikh Umar ibn al-Khattab, Sheikh Uthman, wakawa ndo labda wale wanne wale vigogo wakubwa wakakusanyika, au Ibn Abbas wakakusanyika. Sasa kila mmoja akawa anatoa maudhui yake, tena wakawapelekea barua watu wa mbali waje nchi mbalimbali, kama nyinyi mnavyotangaza nchi mbalimbali waje wakusanyike. Na lilifanyika ile wakati wa masahaba. Haya, sawa, jawabu lako, wakati wa Mtume kulikuwa hakuna hitajio. Wakati wa masahaba Baada ya masahaba kuondoka, wakati wa tabi'in, lilifanyika kongamano? Je, wao walikuwa hawajui kwamba Ramadhani ikifika watu hulinganiana? Mbona hawajafanya makongamano wakakusanyana? Bali alichokuwa anafanya, mtu yupo na watu hapa anawakumbusha jambo kuhusu Ramadhani basi. Lakini ule mfumo wa kukusanyika, labda jamani, ngojeni niwakumbushe kitu, inawezekana hamnielewi baadhi yenu. Hapa ninalozungumza mimi si kwamba mimi napinga kongamano, hapana. Mimi sipingi kongamano wala sipingi mhadhara, sipingi. Mimi nawakumbusha hawa kanuni walizojiwekea wao, kanuni walizojiwekea wao kwamba jambo lolote ambalo utalifanya kwa mfumo ambao hakufanya Mtume, hilo jambo halikubaliki. Hichi ndo ninachowakumbusha. Na maulidi husema hivyo kwa sababu sisi huwa tunawauliza wakisema kwenye maulidi mnachanganyika wanawake na wanaume, kwenye maulidi mnafanya hivi, huwa tunawauliza haya, tunakuulizeni mawahabi, mfano tukikaa maulidi wanaume watupu, halafu huo wali mnaosema pia hatutoweka wali, hatutokula wali, wanaume watupu tutakaa, halafu tutaelezana sira, tutatoleana mauidha, tutakaa hapo, tutaimba nashid na vitu kama hivyo. Je, jambo hili tukatoleana mawaidha, tukanasihiana, tukataja historia ya Mtume, tukilifanya ile mfungo sita, tukaita maulidi, je, itafaa? Wanatuambia haifai. Yale yote walosema ya karaha tunaingiza ndani yake tuyatoe, wanasema pia haifai. Tukiwauliza kwa nini, wanatuambia kwa sababu Mtume mfumo huu hajafanya, akawa anasubiri siku ya kuzaliwa kwake, halafu tena akawa ana wakusanya watu vikao, hajafanya hivyo Mtume wala masahaba. Tunasema na sisi tunakuja hapo hapo na kongamano, Mtume hajafanya wala masahaba. Mtume alikuwa na uwezo naye wa kuandika barua akawaita Waislamu wa pande tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti waje wakusanyike ili awaambie, hakufanya hivyo. Na wala hakuwafundisha masahaba zake kwamba jamani, nikifa mimi hakikisheni mnafanya makongamano kila ikifika karibu na Ramadhani mnakusanyika, mashehe mbalimbali wanatoa mada mbalimbali. Mtume alikuwa anawakumbusha kawaida, na kwa hivyo masahaba nao waliendelea hivyo. Ilikuwa ikifika Ramadhani basi mtu kama yupo na kundi la watu anawakumbusha tu kawaida. Lakini kukusanyika kikao maalumu, wakawa kuna ratiba maalumu, anaingia shekhe huyu kisha shekhe huyu kisha shekhe huyu, kiufupi ni kikao maalumu. Na wakati mwingine hukodiwa ukumbi maalumu, Waislamu wakaitwa wa nchi tofauti tofauti. Muhammad, huu ni uzushi, hii ni bid'a, usijitoe mshipa fahamu wewe, hii ni bid'a, hii ni bid'a, huwezi ukaibeba, haibebeki hii ni bid'a ndugu yangu. Kwa hiyo hiyo kanuni uliyoieleza mwisho huko, makanuni uliyoeleza mwisho, kiufupi mimi nakueleza kwa ufupi tu, wakati wa masahaba hitajio la kulingania la kufanya kongamano lilikuwepo na hawakufanya kongamano, kwa sababu hitajio la kongamano ni kulingania, na suala la kulingania watu katika kheri lipo katika hali zote, muda wote, karne zote, zama zote, hata watu wawe katika hali nzuri. Kukumbushana na kulinganiana, hilo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo hitajio lilikuwepo na hawajafanya hivyo. Na sasa hivi hitajio la kufanywa maulidi lipo kwa sababu watu wamezembea, watu wamejisahau katika kumfuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nadhani mtakuwa mmeelewa jamani kwamba huyo mtu ameshindwa kuthibitisha ile bidaa, ameshindwa, hawezi. Na jambo la kushangaza zaidi, aliniuliza mimi swali, amesema mimi simpi challenge Haji nikamkosesha usingizi mtoto wa watu, simpi challenge, nampa swali.
Sasa mimi sitoi challenge, kwa sababu nikitoa challenge najua nitamkosesha usingizi bure mtoto wa watu, mtoto mdogo. Just nimwambie tu, hebu lete vitabu vyako unavyovijua unavyovitegemea vinavyosema Mtume sallama hajawahi kuwapa bishara maswahaba wake kwa kuja mwezi wa Ramadhani, ili sisi tusiweke kongamano kuwapa watu bishara Ramadhani inakuja hiyo.
Mimi Muhammad, huna swali ambalo utauliza litanikosesha usingizi, wala huna challenge ambayo unaweza ukatoa ikanikosesha usingizi. Unababaisha watu kwenye mazungumzo. Nasaha ninayokupa Muhammad ni kwamba unapozungumza na mimi, unapoleta hutubio kwangu, yani unaponihutubia mimi, naomba uzingatie kwamba mimi nina akili timamu na si mbumbumbu kabisa. Kwa hiyo mazungumzo yako mimi nakamata na yachuja, tofauti na unapozungumza na hawa wafuasi wako mambumbumbu, wewe unatofautisha.
Kwa hiyo ukizungumza na mimi, zungumza mazungumzo ambayo yana mwelekeo. Ukizungumza na hao mashabiki zako mambumbumbu, au zungumza nao kwa lugha unayotaka, wadanganye danganye, tumia lugha za kubabaisha, lakini sio mimi. Mimi huna lugha ambayo utababaisha, labda ndo ikaniteka kifikra, labda ikaniduaza kifikra au ikanitia stress. Hakuna hata lugha moja, hakuna hata lugha moja. Maana nimeona katika mazungumzo yake anazungumza, anasema sisi tunasoma vitabu, nyie mnagaragara kwenye makaburi. Yaani ungelikuwa unasoma vitabu ungelikuwa na akili timamu. Vitabu husomi, hivyo vitabu unavyonukuu usinifanye mimi mtoto mdogo au sisi ni watoto wadogo. Hivyo vitabu hata vingine hata kuvisoma hujawahi, vingine huna kabisa, hata kuvishika hujawahi. Wewe unachokifanya unaingia kwenye peji zenu kwenye Google za Kiwahabi, unatizama yale masala unayotaka, unaona vimetajwa vitabu pale, na wewe una kigoogle hicho kitabu na download hicho kitabu basi, halafu tena unanukuu pale unapopataka. Basi usiwaaminishe watu kwamba vitabu vyote unavyonukuu eti ndio umevisoma unavijua. Hayo mazungumzo hayo zungumza na mashabiki wako, sio sisi. Sisi si watoto wadogo eti hatutudanganye kwa maneno kama hayo na tubabaishi kama hivyo. Kuna vitabu gani unavisoma? Kuna kitabu gani ulichokisoma wewe ambacho sisi hatujakisoma hatukijui? Kuna kitabu gani unachokiweza wewe sisi ambacho hatukiwezi, au mimi ambacho sikiwezi? Kitabu gani? Au usiseme tunasoma vitabu wanagaragara. Ingelikuwa unasoma vitabu ungelikuwa na akili. Kwa hiyo swali ambalo amelileta kwangu ni kwamba mimi nilete vitabu ambavyo vinaonyesha kwamba Mtume hajawahi kuwapa bishara watu wake kwa kuja kwa Ramadhani. Hakuna vitabu vinavyoonyesha hivyo. Vitabu na hadithi zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa bishara, lakini havionyeshi vitabu kwamba Mtume aliweka kongamano. Kwa hiyo hapa hakuna swali hapa. Kongamano bado litabakia vile vile. Sasa unaniuliza mimi tena. Mimi ndo nimekuuliza wewe uthibitishe, wewe unaniuliza mimi kwa sababu kule kutokupatikana kwa jambo tayari kumeshaonyesha ubidaa wake. Sasa ukiniambia mimi nilete vitabu ambavyo vinaonyesha kwa Mtume hajawapa bishara. Mimi vitabu hivyo sileti, sina. Mimi nakubali kwamba Mtume aliwapa bishara lakini hakufanya kongamano. Mimi hapa najadili kongamano. Ndio ninalojadili mimi Muhammad, kongamano kama hili mnalofanya nyie. Nafupisha mazungumzo yangu. Mimi Muhammad sijaharibu kongamano lenu wala sitaki kuharibu kongamano lenu. Na hata mimi nikisema mawahabi wataenda tu wenzenu, kwa sababu mawahabi akili hawana. Kwa hiyo mkiwatangazia nyie wataenda. Hata kama ni bidaa hiyo wataenda. Kwenda wataenda vizuri tu. Kwa hiyo mimi wala sijakuharibieni kongamano. Mimi nimekukumbusheni kwamba hii ni bidaa. Na nadhani umeshindwa kutetea, watu wameona kwamba ni bidaa. Umeshindwa kutetea. Na kwa hivyo Wahabi anayekwenda kwenye kongamano ajue anakwenda kwenye bidaa. Basi. Ajue anakwenda kwenye bidaa na wewe mwenyewe unakwenda kwenye bidaa. Sisi kila utakapoeleza bidaa tutakwambia. Kila utakapofanya bidaa tutakwambia, wewe na mawahabi wenzako tutakwambia ni hii ni bidaa. Tutakwambia ni wazi wazi. Na kama nilivyosema, inshallah tutaandaa maudhui maalum ya kuonyesha bidaa zinazofanywa na mawahabi ndani ya mwezi wa Ramadhani tu. Bidaa chungu nzima tutazionyesha wanazozifanya mawahabi. Lakini mimi lengo langu lilikuwa nionyeshe watu, na alhamdulillah nimewaonyesha. Nawe umekuja kuthibitisha, umeshindwa kuthibitisha, umezunguka zunguka sana, umeshindwa kuthibitisha. Na vile vile umetuthibitishia alhamdulillah kwamba mawahabi wenzako wana bidaa lao wanalifanya la nashid na wanatangazia dini kupitia bidaa hilo. Tunakushukuru kwa haya,